DW Maoni.
Naam, mpenzi msikilizaji, karibu kwa mara nyingine tena kwenye maoni mbele ya meza duara. Mimi naitwa Mohammed Khelef. Leo tunajadiliana hapa kuhusu hatua ya hivi karibuni ya Tanzania kutangaza kanuni mpya kwa ajili ya ushirikiano baina ya vyombo vya habari vya kigeni na vyombo vya habari vya nchi hiyo, ambazo wengine wanasema kwamba zinaonyesha namna ambavyo uhuru wa habari ulivyo hatarini, hasa kipindi ambacho taifa la Afrika Mashariki linaelekea katika uchaguzi mkuu wake tarehe 28 Oktoba. Tunaungana hapa kwa njia ya simu na wachambuzi na wadau wa sekta ya tasnia ya habari Tanzania. Kwanza kabisa ni Bwana John Daffa ambaye ni mkurugenzi wa leseni wa Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania, ambayo ndio hasa iliyotangaza kanuni hizo. Tunaungana pia na waandishi wa habari Bwana Ali Muhamed akiwa Zanzibar, Bwana Rashid Abdallah akiwa Dar es Salaam, na pia Bwana Hafidh Kido ambaye ni mhariri wa gazeti la Jamvi la Habari na mwandishi wa habari wa siku nyingi. Karibuni sana kabisa waungwana.
Asante sana.
Naam, labda tuanze wanavyosema Waswahili, la mwanzo lianzwe mwanzo. Hapa ni ukaribishe Bwana John Daffa kwa sababu wewe ni mtu ambaye unahusika na leseni kwenye mamlaka yako hiyo ya TCRA. Utufafanulie kidogo kuhusu kanuni hizi na nafasi yake hasa kipindi hiki ambacho nchi inaingia kwenye uchaguzi mwingine.
Asante sana, asante sana na nashukuru kwa kunialika kwenye kipindi hiki. Labda kama ulivyosema nianze kuzungumzia hizi kanuni za redio na televisheni zilikuwepo za mwaka 2018, lakini zimefanyiwa marekebisho, na marekebisho ambayo yamefanyika kwa ajili ya kuziboresha ni katika kifungu au kanuni ya 37 ambayo yenyewe inatoa utaratibu wa kwamba chombo chochote cha utangazaji kinachotaka kujiunga na kituo kingine cha ndani au nje ya nchi kwa ajili ya kurusha matangazo yake yakiwemo yale ya mubashara kupata kibali au ruhusa ya kufanya hivyo kutoka mamlaka ya mawasiliano. Huu ni utaratibu tu ambao umewekwa kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya 2018 bado vituo vilikuwa vinaruhusiwa kujiunga na vituo vingine, lakini hakukuwa na utaratibu kwa namna gani vitajiunga. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umeonekana ni vizuri uwepo ili vyombo viweze kujiunga kwa uwazi. Lakini malengo makuu katika hilo ni kwamba mamlaka ya mawasiliano inatoa leseni kwa vyombo vya utangazaji, na ili vyombo vya utangazaji viweze kutoa huduma hivyo lazima viwe na leseni, na hata kama vinataka kuungana na vyombo vya nje ni kwamba lazima kwanza viwe na leseni. Kwa hiyo na leseni zina masharti, na kwamba vinapojiunga na vyombo vya nje ni kwamba kuna changamoto ya namna gani vinaripoti kwa weledi na kwa kutokiuka sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo sisi tumeona kama mamlaka kwamba hii kanuni itasaidia kuweza kusimamia sekta ya habari kwa ufanisi zaidi.
Wakosoaji wenu wa kanuni hii mpya ambayo au tuseme maboresho ya kanuni mpya ambayo yamekuja katika kifungu cha sheria namba 37 wanasema kwamba mmekuja na kanuni hii hivi sasa kwa sababu mnaona kwamba vyombo vya habari vya ndani tayari vimeelemea upande mmoja, kwa maana ya kusema kwamba kuelemea kuzungumzia kile ambacho na watawala peke yake, na vyombo pekee ambavyo vinaweza sasa kuzungumzia upande mwingine wa shilingi ni vyombo vya nje. Sasa mnataka kudhibiti vyombo vya nje. Je, mna dhamira hiyo?
Hapana, sio kweli. Nafikiri hayo ni mawazo, ni mtazamo tu, lakini vyombo vya ndani vimetoa leseni na kuna kanuni zipo za namna ya kutoa habari. Vyombo vina sera zao za kutoa habari. Kwa hiyo sisi tunaamini vyombo vinatakiwa vifuate kanuni, sheria na utaratibu wao, editorial policy ambao wanavyo kwa ajili ya kutoa habari. Sasa kama vyombo vyenyewe vinasita kufanya hivyo, sasa sio tatizo la sheria au kanuni, ni la vyombo vyenyewe.
Naam, nikushukuru Bwana John Daffa kutufungulia kipindi chetu cha maoni hivi leo. Bila shaka tutakuwa nawe tena muda si mrefu ujao. Wacha tuelekee visiwani Zanzibar kwako Bwana Ali Mohamed. Kando ya hili ambalo limezua mjadala mkubwa sana kuhusu kanuni mpya ambazo zimetangazwa na Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA, ni mwenendo wenyewe wa vyombo vya habari hivi sasa nchini Tanzania kuelekea katika uchaguzi. Unatathmini je namna ambavyo vyombo vya habari vinaripoti matukio ambayo yanahusiana na uchaguzi huu hivi sasa kuelekea kwenye uchaguzi wenyewe?
Asante sana, na mimi pia nichukua nafasi hii kushukuru kwa kuwepo katika mjadala huu, na kabla ya kujibu swali lako moja kwa moja, nitaka kuanzia kwa Bwana John Dafa hapo kutoka TCRA. Wakati akijibu maswali yako, kuna hoja moja alimalizia kuzungumza wakati nilipomuuliza kuhusiana na hizi kanuni mpya, ingawa maelezo yake ni kwamba zipo tangu mwaka 2018, lakini zimekuja kuboreshwa ama kuweza kuwekwa sawasawa. Katika swali la mwisho lilikuwa ni suala la hisia kwamba inaonekana kwa sasa vyombo vingi kama si vyote vya hapa ndani sasa hivi ni kama vile kuna kudhibitiwa fulani hivi, na baadhi ya taarifa ambazo pengine zina ni upande mwingine nje ya serikali ama nje ya chama tawala zimekuwa zikikosa nafasi ya kutosha kupitia vyombo hivyo, na uwepo sasa wa kuletwa kwa kanuni hizi ambazo amezitaja hapo za mwaka 2018 kuanza kufanya kazi, na nimeona tangazo lao jana, wamevitaka vyombo vianze kuomba leseni ama hiyo ruhusa na hizo hisia za kutaka kudhibiti, na akasema uwepo wake si kwa sababu ya kutaka kudhibiti, ni kwa sababu ya utaratibu. Mimi sina mashaka na utaratibu, na jambo lolote ambalo huwa linataka kuwekewa misingi mizuri ni lazima kuwe na utaratibu wa kuweza kulifuata, lakini wakati mwingine hisia zinaweza zikawepo kulingana na mazingira. Unaweza kuweka utaratibu ambao mwingine pia ukawa na masharti ambayo moja kwa moja ni kama vile yanazuia. Sasa kwa mfano linazungumza suala la katika hizo kanuni mpya linazungumza suala la utaratibu kwa wale ambao watajiunga na vyombo vingine vya nje ambavyo vitakuwa vinazalisha maudhui. Kama makosa yatakuwa yamefanywa kupitia vyombo hivyo, basi kitaadhibiwa kile ambacho kitakuwa kimejiunga kwa wakati huo. Na tunafahamu katika baadhi ya matangazo ambayo yaliyo mengi huwa yanakwenda moja kwa moja. Sasa inakuwa ni ngumu kidogo kudhibiti maudhui ambayo yanarushwa moja kwa moja, kuweza kudhibiti kujua kwamba kitasemwa nini mbele yake, na ukaweza kudhibiti ama ukaweza kuchuja, tofauti na vipindi vingine ambavyo labda vilisharekodiwa, unaweza ukavisikiliza ukavihariri na ukatoa maeneo ambayo unaweza ukaona labda haya yanaweza yakaleta shida na kukiuka kanuni za maudhui. Sasa mwenyewe amesema hapo wameweka huo mwongozo na taratibu hizo kwa ajili ya kuweza kufuata tu huo utaratibu, lakini wakati mwingine baadhi ya masharti ni kama vile yanamuondoa mtu moja kwa moja. Anapokuja kuona sharti kwamba kuna makosa yakifanywa upande huu utaadhibiwa wewe. Sasa mtu ndo ule usemi ambao wakati mwingine unachukua nafasi kwamba kheri nusu shari kuliko shari kamili. Mtu anaona haina tena haja na ana pembeni kulingana tu na yale masharti. Hilo labda naweza kalifafanua baadaye utakapopata nafasi. Lakini nikirudi katika swali lako la mwenendo wa vyombo vya habari kwa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2020, kumekuwa na minong'ono, kumekuwa na ukosoaji, kumekuwa na maandiko ambayo yamekuwa yakiandikwa dhidi ya vyombo vya habari kwamba vimekuwa vikitishwa kuelekea katika uchaguzi, vikitajwa kwamba labda vichague baadhi ya taarifa hizi ziweze kutoka, hizi zisitoke. Na wakati mwingine hao wanaandika huwa wanakuja na angalau ya dhana ya ule ushahidi ambao wanaona huu ni mwenendo ambao kwa sasa si wa kuridhisha kwa vyombo vya habari. Lakini hiyo inatokana na nini? Kwa mazingira ambayo mimi nayaona, nikizungumzia mazingira ya hapa Zanzibar. Karibuni hapa kulikuwa na mapokezi ya wagombea wa vyama viwili ambavyo tunasema vyama ni vingi ambavyo vimesimamisha wagombea nafasi ya urais, lakini kwa Zanzibar, tukizungumzia Zanzibar hasa tunazungumzia nafasi ya CCM pamoja na ACT kwa wakati huu, ingawa zamani ilikuwa tunaizungumzia CUF. Vyama hivi vimekuja hapa karibuni kutambulisha wagombea wao baada ya kupitishwa na vyama kuwania nafasi za urais wa Zanzibar, kwa upande wa CCM Dr. Hussein Mwinyi na upande wa ACT Maalim Seif. Ukija sasa ukijaribu kuangalia namna ambavyo hizo taarifa zimeripotiwa, ndio zile hisia ambazo sasa tunaletewa kwamba waandishi wa habari au vyombo vya habari kwa wakati huu ni kama vile vimeonekana kutishwa, labda upande fulani wa taarifa zisitolewe na upande fulani wa taarifa zitolewe. Lakini hilo tunaweza tukalijibu kwa njia moja, na nalijibu kulingana na muono wangu ambao najaribu kuangalia kwa mazingira ambayo nimefanyia kazi. Sijashuhudia hivyo vitisho vya moja kwa moja dhidi ya vyombo vya habari kuhusiana na utoaji wa taarifa, lakini shida kubwa ambayo huwa inajitokeza ni namna ya uratibu wa vyombo vya habari kupitia vyama vyenyewe. Kwa mfano kama CCM watakuwa na kitengo chao cha kuratibu kuhusiana na kushughulikia vyombo vya habari, ama ACT ama chama kingine chochote. Sasa ule uratibu wao wakati mwingine na mazingira ambayo yanajitokeza ndio unaweza ukaakisi ile sura ambayo unaiona kulingana na taarifa ambazo zinakuwa zinaripotiwa, iwe ni katika magazeti, iwe ni katika radio, katika television ama katika television hizi za mitandao kwa sasa ama maarufu online. So, uratibu wake ukoje? Bahati mbaya kwa kada hii ya habari kwa hapa Zanzibar, ukitoa wale ambao wapo katika taasisi za serikali ambao tunasema wana ulinzi wa ajira zao, lakini kwa sekta binafsi ni bahati mbaya sana haina ulinzi wa hizi ajira. Sasa na wengi ambao tunafanya kazi katika sekta hizi binafsi, wengi wao hawana mikataba au wana mikataba lakini ambayo haieleweki. Sasa unaweza ukajikuta wakati mwingine unatoka nje ya mstari wa kusimamia yale maadili ambayo uliyapata chuoni, na ukaweza ukajikuta sasa umekengeuka kidogo, lakini hayo ni kutokana na mazingira. Mazingira yetu kwa mfano. Kwa mfano hapa nimezungumzia suala la mapokezi ya hao wagombea. Tulitegemea kwa vyombo vya habari vyenyewe sasa ndio viwawezeshe waandishi wa habari kwenda kuzifuatilia na kukava hizo story ambazo zitakuwa zinatakiwa zitolewe, vyombo vyenyewe vya habari. Lakini badala yake sasa zoezi hilo linafanywa na vyama. Sasa kama chama kinafanya jukumu hilo la kupiga simu labda chumba cha habari, kikapelekewa jina, kikaratibu usafiri, kwa mfano labda mgombea anatoka Unguja na kwenda Pemba, usafiri huo gharama hizo zinabebwa na chama cha siasa. Suala labda la chakula na posho linabebwa na chama cha siasa. Katika mazingira kama hayo, hatutegemei sana kuona mizania sawasawa katika suala la uandishi, na tunajua nguvu ya kiuchumi ya hivyo vyama ambavyo vinashindana. Ukiangalia upande wa vyama mbadala ama vyama vya upinzani na chama ambacho kiko madarakani, katika suala zima la mizania ya kiuchumi tunaweza tukapata hiyo picha. Uwezo wa vyombo vya habari kuwasimamia wenyewe waandishi wa habari, kufuatilia hizo taarifa, kuziandika na kuripoti, ni kama vile sasa zimeachiwa vyama vya siasa, kwamba vyama ndio vitatakiwa viratibu suala hilo, na waandishi wa habari wanaalikwa kupitia ofisi za vyama na kuweza kuandikwa majina yao na kuweza kusafirishwa labda kutoka eneo moja ama lingine.
Naam. Naam, naam.
Katika mazingira hayo hatutarajii sana kuona mizania ambayo itakuwa sawasawa, na hatuwezi kukwepa hizi lawama ambazo wakati mwingine ni kama hisia, lakini zina ukweli ndani yake.
Naam, maanake unakusudia kwa ufupi kusema Ali Mohamed kwamba vyama vya siasa vinafadhili, vinalipia habari zao kwa njia moja ama nyingine. Anayemlipa mpiga zumari ni ambaye huchagua wimbo.
Hilo halina shaka, hilo halina shaka, na ndo mazingira ambayo tunayaona hapa Zanzibar, na kama nilivyokuambia, huu ni karibu mwaka uchaguzi wa tatu wa kwenda kuushuhudia. Ni mazingira hayo ambayo tunayaona, na sijabahatika kuona kwa mazingira ya vyombo vya Zanzibar chombo ambacho kimebeba dhamana ya kupeleka wanahabari, kwa mfano kuanzia mwanzo wa tukio tangu linaanza, kuanzia mapokezi mpaka hatua za mwisho, kama chombo chenyewe binafsi. Badala yake jukumu hilo sasa wanaachiwa vyama vya siasa. Kama mwanahabari umeweza kumwalika katika tukio, ukamlipia usafiri pengine kutoka eneo moja kwenda lingine, ukagharamia chakula chake cha mchana na kumgharamia posho. Katika mazingira hayo, na nafikiri na wengine wataweza kusaidia pengine, hatutarajii kwamba kutakuwa na mizania sawasawa, kwa sababu kuna suala la kutaka kuangalia kulipa fadhila. Lakini kama nilivyokuambia, tuna shida moja hapa ya wanahabari wengi kutokuwa na mikataba, na hata mikataba yenyewe pengine kuto kueleweka. Sasa mtu atataka nafasi ile ili kuweza kukuridhisha kwamba nimekuja katika tukio lilonialika, nikalia ripoti katika mtiririko huu, ili mara ya pili awe ni sehemu pia kupewa tena kipaumbele aweze kualikwa. Na huo ndio utaratibu wa maisha ambayo tumekuwa tukiishi.
Naam, bila shaka ni ungamo zito la mwandishi wa habari mwenyewe, mtu ambaye anayaona mambo na anashuhudia, anayaishi kama alivyo. Hafidh Kido, umemsikia Bwana Dafa, lakini pia umemsikia mwandishi wa habari mwenzako.
Labeka amesema amenifilisi, naweza kusema.
Naam, naam. Kwa hivyo ni kama kwamba anakusudia kusema kwamba kwa hivyo tasnia ya habari isitegemewe ndani ya nchi ya Tanzania hivi sasa, kwamba ni kioo ambacho kinaweza kuwafanya wananchi wakaweza kuwaona wanaowania nafasi za uongozi katika sura zao halisi.
Asante sana Mohamed. Kwanza nianze na Dafa kidogo kuzungumzia swala la TCRA. Mimi sitaki kuamini kwamba Tanzania ni nchi ambayo haipigani, nchi kama nchi kwa maana ya serikali haipiganii uhuru wa habari au haipendi uhuru wa habari. Unajua, wakati wa uchaguzi ni sawa sana kama mwili ambao una maradhi, kwamba mtu anakuwa dhaifu. Kwa hiyo lolote linaweza likasababisha mwili ukapoteza uhai au kingine kikatokea. Kwa maana yangu ni kwamba kipindi cha uchaguzi ni muda makini sana ambao watu inabidi wauangalie kwa jicho la makini ili kusiweze kutokea tatizo la kuvurugana, kwa sababu tunafahamu media ina nguvu. Kuna maeneo mengi ambayo yametokea mambo mabaya, watu wameuana, watu wamechinjana kwa sababu ya media. Kwa hiyo serikali isipokuwa makini hapa, tunaweza tukapoteana. Kwa hiyo niungane pia na mwenzangu Ali Mohamed alivyosema kwamba taratibu zinatakiwa zifuatwe na zinabidi ziwe ni taratibu za kweli. Kwa hiyo TCRA hapa wasikandamize uhuru wa habari kwa kuweka taratibu zisizoweza kufuatika. Sijui nimeeleweka hapa. Yaani taratibu ambazo ziko wazi ziweze kumtengenezea mazingira mazuri mwandishi kuweza kufanya kazi yake kwa uhuru. Kwa sababu tunafahamu sisi uandishi wa habari ni kazi ambayo ni ya kidunia, kwamba mimi nikiwa mwandishi wa habari Tanzania nina uwezo wa kufanya habari nikiwa Marekani, naweza kufanya habari nikiwa Uingereza, naweza kufanya habari nikiwa Ujerumani, ikiwa tu nimeweza kuonyesha karatasi zangu, nyaraka zangu, ikiwemo press card na vitu vingine vya kuweza kunitambulisha. Kwa hiyo TCRA inaweza kueleza katika mazingira hayo. Nikirudi katika suala la mazingira ya ufanyaji habari, naungana kwa 100% bila kuacha nukta hata moja na mwenzangu wa Zanzibar Ali Mohamed kwamba vyama vya siasa vijitengenezee mazingira ya kujijenga wao wenyewe kuweza kujiripoti. Kwa mfano, nitachukulia mfano CCM. CCM kwa sababu ni chama kikubwa, kina rasilimali nyingi, kipo siku nyingi, kimerithi mali nyingi, ndio maana wanaweza kuwa na uwezo. Ukiangalia wao wana uwezo wa kufanya coverage bila kutegemea chombo kingine chochote cha nje, kwa sababu wanalo gazeti la Uhuru, wanayo redio ya Uhuru, wanayo TV sasa hivi Channel 10 ambayo ipo kwao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wamejijenga kote na sasa hivi wako online vile vile. Kwa hiyo wanaweza wakafanya wao wenyewe bila kutegemea mtu wa nje. Kwa sababu gani? Wao wamejijenga. Kwa hiyo vile vile CUF, vile vile ACT, vile vile Chadema, vile vile vyama vingine NLD na vingine na vingine vinaweza vikapata utaratibu huo, lakini kwa kutegemea kusema kwamba tutachukua waandishi wa habari tuzunguke nao siku 60, maanake kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 28, hizo ni siku 60 kuzunguka nao nchi nzima, na si mwandishi wa chombo kimoja. Unaweza labda ukawa na kikundi cha watu karibu 30, walipe chakula, walipe malazi, walipe na posho kwa siku zote 60, waandishi 30, hizo ni fedha nyingi. Kwa hiyo kuna vyama vingine watashindwa kufanya hivyo, matokeo yake watalalamika kusema kwamba hawafanyiwi coverage.
Na manake kama ambavyo mwenzako amezungumza kwamba ni kwa sababu nyinyi vyombo vya habari wenyewe hamuna uwezo wa kiuchumi wa kuweza kuwapeleka waandishi wenu wa habari kwenye matukio kama hayo ya nchi nzima, si ndivyo?
Kwa hiyo kabisa kabisa mimi
Au ni kwa sababu mnaogopa kwamba mkipeleka watu wenu wafanye kwenye mikutano ya wapinzani mtapewa onyo kwamba nyinyi mbona mnawapendelea kina Chadema na ACT Wazalendo badala ya kupendelea au kuwapa nafasi chama tawala peke yao?
sidhani kama serikali pamoja na wizara yake ya habari wanaweza kuwa watu wa ajabu kiasi hicho kwamba wakuone leo hii mathalan Jamvi la Habari nimeenda kuripoti habari ya ACT au Jamvi la Habari nimeenda kuripoti habari ya CCM, alafu nipe onyo kwamba kwa nini wewe Jamvi la Habari umeenda kuripoti habari ya CCM. Sidhani kama wanaweza kuwa hivi. Lakini sasa kuna ile self censorship, sijui kama Kiswahili chake kikoje, yani kwamba wewe mwenyewe, yani kwamba mimi nitaweza kwenda pale kwa sababu nikienda pale manake nitabidi nijitolee, na je, nitaweza kutuma kwa mfano chombo kitoe waandishi labda wanne kipeleke kwenye ziara ya chama fulani, alafu chombo kiwalipe malazi, kiwalipe na nini, ikiwa tu mshahara wake kuwalipa ni mtihani.
Naam, kujihariri. Naam.
Tunavyo vyombo vya habari watu wanakaa mpaka miezi 7 mpaka mwaka hawalipi mshahara ambao ni haki yake. Kwa hiyo kuna hiyo mazingira ambao wanatumia fursa hivi vyama vya siasa kuweza kuwatumia waandishi wa habari katika kipindi hiki, na ndio maana kwa hiyo inakuwa ni chombo tu chenyewe ndio kinaamua, lakini si kama labda serikali impige ban chombo fulani kwa sababu imeripoti habari za sehemu fulani. Hapana, ikiwa imeripoti habari kwa ubaya, hapo sina tatizo. Unajua kuna wakati mwingine watu wanachukulia fursa hii kuweza kuzipindua habari. Maana yake mtu anaweza akazungumza kitu kisicho cha ukweli, halafu serikali inapoingilia kati inaonekana umeona wamekuja hao kwa sababu sisi tumefanya hivi. Hapana, haiko hivyo.
Naam, asante sana Bwana Hafidh Kido. Bwana Rashid Abdallah, upo nasi bado?
Nipo.
Umewasikia wenzako na Tulianza na Bwana John Dafa kuzungumzia kuhusu kanuni hizi mpya ambazo zimeboreshwa tuseme, au zimetengenezwa upya ili kuweza kuakisi mazingira ya sasa ya muungano, ya ushirikiano baina ya vyombo vya nje vya habari na vyombo vya ndani vya habari. Lakini pia suala hili la ikiwa chombo cha habari nchini Tanzania kinaweza kweli kuwa sehemu ya kumpa nafasi mwananchi mpiga kura Tanzania kuweza kuhukumu nani ambaye ampigie kura kwa haki yake bila ya kwamba kuna ushawishi wa kama ambavyo wamezungumzia wenzetu kupitia namna ambavyo vyama vya kisiasa vinanunua habari zake zenyewe. Unazungumzia jambo hili,
Suala la vyama vya habari kununua vyombo vya habari ama kununua taarifa zake linatokana na njaa.
vyama vya siasa nakusudia.
Vyama vya kisiasa sasa linatokana na njaa iliyopo katika vyombo vya habari. Kuna ukweli usiopingika kwamba vyombo vingi vya habari huko ndani vina njaa, na ndio maana unaweza ukakuta kama walivyosema wenzangu kwamba kuna waandishi wanafanya kazi lakini hawana mikataba, hawajaajiriwa, wapo wapo tu. Sasa wanachokitegemea wao ni kwamba aje mtu mwenye pesa yake akuambie kuna story fulani, twende, nitakupa shingapi, ije itoke. Hicho ndo kinachofanyika wakati mwingine. Sasa hilo lipo muda mrefu tu, si kwa sababu ya uchaguzi, lakini limekuwepo muda mrefu tu. Tangia hata huo uchaguzi haujakuwepo, tangia hizo chaguzi za nyuma zilizopita, hali ya vyombo vya habari imekuwa hivyo kwa wakati mrefu kwa sababu ya njaa iliyopo katika hivi vyombo vya habari. Lakini vyombo vya habari havikumbani tu na tatizo hilo, lakini pia wakati mwingine kuna shida ambazo niseme zinasababishwa na mamlaka ama tuseme hata serikali. Hapa tumezungumzia kanuni mpya ambazo zimeletwa ambazo tunasema ndio zimehuishwa. Unajua, ukiziangalia kanuni unaweza ukasema hazina tatizo lolote lile, na mtu anaweza kuzitetea vizuri sana katika muktadha wa kuzipamba kwamba zitafanya kazi hivi na vile, hivi na vile, lakini swali muhimu la kujiuliza, hivi kweli lengo linalosemwa ndilo hasa linaloenda kufanyika kule ndani, linaloenda yani ndo hizo kanuni zinaenda kweli kufanya kazi hivyo kama zinavyoelezwa, au kuna sababu nyingine za kisiasa ambazo zinasababisha hizi kanuni ziwepo? Hizi sababu za kisiasa ndo wakati mwingine zinatia shaka ikiwa kweli hizi kanuni zina lengo zuri kwa vyombo vya habari au vina malengo, kuna malengo mengine hapa. Ndugu yangu hapo mmoja akazungumzia kuhusu hofu. Kwa mfano kama hii kanuni mpya ambayo imeletwa kuhusu ushirikiano wa vyombo vya habari vya nje, ambapo kosa likifanyika chombo cha habari cha ndani ndo kitabeba mzigo. Swali ni kwamba matokeo ya sheria hii ni ipi? Kuna vyombo ambavyo inawezekana kweli vikaacha kushirikiana kwa sababu ya hofu, na vile vingine vya kimataifa vinawezekana wakati mwingine kuna taarifa wakaziogopa kwa sababu wana hofu washirika wao wanaweza kutiwa mkononi. Kwa hiyo athari ya hizi sheria ziipo, ambayo tunaweza tukaizungumza kwa upana sana kwamba kuna athari ya hizi sheria ambazo zinaletwa, na wakati mwingine wanasema kweli hakuna siasa katika hizi sheria. Mimi nitakupa mfano mwingine. Kabla ya hizi kanuni, kuna sheria kuhusu hizi sheria za mtandaoni za vyombo vya habari. Unaangalia kwamba wanatueleza vizuri tu kwamba sheria hizi lengo lake ni kuvifanya vyombo vya habari vitende kazi vizuri, unafahamu. Lakini saa kinachotokea unakuta vyombo vya habari vinavyokumbana na rungu ya hili sheria ni vile vyombo vya habari ambavyo vinaonekana ni wakosoaji wa serikali ama vinaonekana havisimami katika mrengo wa kiserikali. Kuna magazeti hapa Tanzania yanaandika, niite utumbo, lakini wakati mwingine yanaandika kukashifu viongozi wa upinzani, vinawahusisha na mambo ambayo kimsingi ni kashfa, mambo ambayo kimsingi kama taarifa ile ile utaichukua uihusishe na mkuu wa nchi, hicho chombo cha habari hakiwezi hata kufika, hakiwezi kumaliza siku, lazima TCRA utawaona, polisi utaona, mtakuja kukamatwa, mpelekwe mnakopelekwa. Lakini taarifa zile zile ambazo zinakashifu viongozi wengine wa upinzani unazikuta magazeti yapo, hakuna mtu anashikwa wala hakuna chochote kinachofanyika. Kwa hiyo unajiuliza, kwa hiyo hizi sheria Kweli zina lengo la kuvifanya vyombo vya habari viende vizuri, ama kuna mambo mengine ya kisiasa hapa ambao huwa yanafichwa? Hiyo ndio shida ambayo ipo.
Naam. Asante sana Bwana Rashid Abdallah. Bwana John Daffa, uko nasi bado?
Bado nipo ndugu yangu.
Naam, tunarudi tena kwako, hasa hili swala ambalo wameliibua wazungumzaji wetu katika wenzako katika mjadala huu la kwamba kwa mfano katika hali kama hii tuzungumzie mfano wa wazi kwamba Deutsche Welle ina redio wa shirika ndani ya Tanzania. Inapokuwa imetokezea jambo ambalo kwa sheria ya Tanzania linahesabika kwamba ni kosa, ni kwamba mshirika wetu aliyoko Tanzania ndiye ambaye atabeba dhamana ya kosa lile. Kimsingi ni kwamba sasa unamfanya huyu mshirika wetu wa Tanzania kwamba ili afanye kile ambacho anasema Hafidh Kido ni nusu ya shari, kuko ni shari kamili, ni bora tuajiepushe moja kwa moja na kushirikiana na Deutsche Welle. Huoni kwamba kwa njia hii ndo mmeshaamua hivyo kusema kwamba hamtaki matangazo kutoka nje ya nchi yatangazwe ndani ya nchi?
Hapana, mi nafikiri hiyo sio sahihi, kwa sababu hata sasa hivi haya matangazo tena hata mi nashiriki nikiwa Tanzania. Kwa hiyo hakuna katazo kwamba matangazo ya nje yasije Tanzania, lakini ningependa kufafanua tu kwamba hizi kanuni zimetungwa na wizara husika, Wizara ya Habari, na kwamba sisi TCRA ni chombo ambacho tunatekeleza kwa lengo la kusimamia vyombo vya habari. Sasa ningependa tu kujibu kwamba Bwana Hafidh anaposema TCRA tunakandamiza uhuru wa habari, nafikiri naamini sio sahihi, kwa sababu sisi ndio ambao tunatoa leseni. Tumetoa leseni kwa redio takriban 190. Tumetoa leseni kwa vituo vya televisheni zaidi ya 37. Tumetoa leseni kwa redio na televisheni mtandao zaidi ya 650. Sasa kama tungekuwa tunakandamiza uhuru wa habari, tungekuwa tunatoa leseni za nini? Lakini tukija kwenye swala la hizi kanuni mpya, kanuni hizo zilizorekebishwa au kufanyiwa marekebisho, nimesema lengo si kuvizuia vyombo vya nje kuungana na vyombo vya ndani kutoa habari, kwa sababu hata vyombo vya ndani na vyenyewe vinafuata kanuni na taratibu hizo na sheria hizo hizo. Sasa kama vyombo vya ndani vina uhuru wa kuongea, kutoa habari kwa kufuata kanuni zilizopo, kwa nini na vyombo vya nje na vyenyewe visifuate uhuru wa habari, kutumia uhuru wa habari na huku pia vinafuata sheria na kanuni taratibu?
Kwa sababu Bwana Daffa, Bwana John Daffa, ni kwa sababu fasili ya nini ni kosa katika muktadha wa sheria za Tanzania na fasili ya nini ni kosa katika muktadha wa fasili ya sheria za Ujerumani ambazo kwa mfano mimi nipo hapa ndipo ninapotangaza, ni fasili mbili tofauti. Kwenu nyinyi mmeweka mazingira ambapo kwa mfano mtazamo wote ambao unaenda kinyume na mtazamo wa serikali kuhusu jambo fulani, kwa mfano kuhusu maradhi ya COVID-19 kwa mfano, au kwa mfano kuhusu mradi wa SGR kwa mfano, linaingizwa katika namna ambapo ni kosa. Kwangu mimi kwa sheria ambazo zinanibana hapo Ujerumani, uhakiki wa taarifa za serikali, uchambuzi wa taarifa za kauli ya kiongozi wa nchi si kosa. Naweza kumchambua na kumkosoa kadri ambavyo ninaweza. Inapotokezea kwa mfano sasa katika matangazo ya moja kwa moja, maana kama alivyozungumza Hafidh, alivyozungumza Ali Mohamed, ni kwamba kwa mfano redio fulani hapo Tanzania inatangaza matangazo ya moja kwa moja kutoka Ujerumani kwa sababu imejiunga wakati ule. Haina wakati wa kuchuja kipi ambacho kitaonekana ni kosa kwa serikali kwa sheria za hapo na kipi si kosa. Lakini ghafla vup limetokezea kauli ambayo ni kosa kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Mnakiandama chombo hicho kukiadhibu. Sio ndiye kama mnakiambia kwamba ili usije kupata hayo, bora tu moja kwa moja uachane kutangaza taarifa ya habari kutoka kwa mfano kutoka Ujerumani au Marekani au Uingereza.
Hapana, mi naamini kila nchi ina sheria zake, ina taratibu zake. Ukiona Marekani wana sheria zao, wana taratibu zao, na hapo Ujerumani wanazo. Tanzania tuna utaratibu na sheria zetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba hata ukisafiri, sio tu chombo, hata ukisafiri, nikisafiri nikija Ujerumani, basi nitafuata sheria ya Ujerumani. Vile vile hata Mjerumani akija Tanzania atafuata taratibu za sheria za Tanzania. Hawezi kusema mimi kwa sababu Ujerumani kuna sheria hii inaniruhusu, kwa hiyo na hapa Tanzania niruhusu. Kwa mfano naweza nikasema nani, ukiwa Ujerumani hata Ufaransa mambo ya Nazi memorabilia au kumbukumbu za unazi ni kosa, lakini Tanzania hapa naona kuna mabasi mengine yamechorwa ile alama ya Nazi, lakini si kosa. Kwa hiyo inategemea, au ukienda Marekani si kosa kuzungumzia mambo ya unazi, lakini ukiwa Ujerumani ni kosa. Kwa hiyo kila nchi ina sheria zake na taratibu zake.
Mfano mzuri sana umepiga huo. Mfano mzuri sana umepiga huo Bwana John Daffa, kwa sababu kwa mfano swali la kuja hapa kwamba chombo ambacho kinamiliki taarifa ile, kinatayarisha taarifa ile, kinaitangaza taarifa ile ni tofauti na chombo ambacho kimetumika kuitangazia.
Sasa
Sijui umenielewa vizuri hapo.
Lakini swala najaribu kuelewa, lakini swala ni kwamba Haya matangazo yameelekezwa wapi?
Mhm.
Kwa sababu yangekuwa anazungumza kwa lugha ya Kijerumani tungesema basi anazungumza, lakini haya kama unapoizungumzia Tanzania, maana yake hayo matangazo umeelekeza Tanzania.
Naam.
Sasa huwezi kusema kwamba sheria za Tanzania zisikuhusu. Ingekuwa unaongea kwa lugha ambayo si ya Tanzania, tungesema haya matangazo hayakuelekezwa Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba wewe unapoelekeza matangazo yako au unapofanya kitendo ambacho kinakwenda kwenye nchi inahusika, basi lazima ujue kwamba kuna sheria zake na taratibu zake. Huwezi ukasema mimi naweza nikasema chochote kwa sababu siko Tanzania. Sasa yule ambaye anakubeba basi ndio tunasema yeye atawajibika kwa hicho ambacho wewe unakifanya ambacho kinakiuka, kwa sababu hapa swala ni kukiuka, na sisi hatutaki watu wafanye makosa. Ndio maana tunasema kwamba watu wafanye kwa utaratibu na kwa sheria zilizopo ili wasifanye makosa, kwa sababu makosa sio lengo letu. Sisi tunataka watu watoe habari katika kufuata weledi wao wa uandishi na pia kufuata kanuni, sheria na taratibu ambazo zimewekwa, na hizo ziko katika nchi zote za utaratibu huo.
Naam, asante sana Bwana John Dafa. Muda wetu unakaribia kuelekea mwisho mwisho tena. Nitaukaribisha tena Bwana Ali Mohamed na bila shaka na wenzako kuendelea kuelekea mwisho mwisho wa kipindi chetu. Bwana Ali Mohamed, ukiwa Zanzibar, ndiyo mazingira ya kazi ya kama ambavyo umeyazungumza, upande mmoja umasikini ambao umo katika miongoni mwa waandishi wa habari, upande mwingine sheria kama hizi ambazo zipo zinawaelekeza ninyi pia waandishi wa habari. Unajiona ukiwa mwandishi wa habari umesimamia mti gani?
Ni swali gumu kidogo, lakini kabla ya kujibu moja kwa moja nitaka kidogo hapo ambapo alipomalizia Dafa, na hatuwalaumu moja kwa moja TCRA kama alivyosema mwenyewe John kwamba hizi kanuni zimetungwa na wizara na wao kama wasimamizi wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanasimamia, lakini kadri ambavyo amekuwa akifafanua maelezo kulingana na yale aliyokuwa ukimuuliza, unaona kabisa kwamba kuna shida katika kueleweka. Na tunasema wakati mwingine unaweza ukajaribu kuweka masharti kwa lengo la kudhibiti jambo au kuzuia. Unashindwa kuzuia moja kwa moja kwa sababu unachelea kwamba hutoweza kueleweka. Badala yake unajaribu kutengeneza masharti ambayo itakuwa ni kikwazo. Kwa mfano, moja kati ya tulikuwa hapa tunashughulikia masuala ya mipira. Unatoa fomu kwa kiasi kadhaa, unaona wimbi kubwa sana la timu zinashiriki. Badala yake sasa inabidi upandishe kiwango kile cha fomu kama moja ya masharti kudhibiti sasa ili zisiweze kuja. Kama ilikuwa na 10,000 unasema sasa fomu itakuwa ni 100,000. Maana yake utakuwa unashusha sasa ile idadi ya timu ambazo zinakuja. Sasa wakati mwingine masharti ambayo yanawekwa kwa lengo la kuzuia, huwezi kusema tu moja kwa moja tunazuia. Nikijibu swali lako kwa mazingira haya, kanuni hizi ambazo zinakuja, ingawa kwa Zanzibar baadhi huwa hazifanyi kazi moja kwa moja, ingawa na sisi huko tuna taratibu zetu. Mazingira ambayo yamezungumzwa na mwenzangu Rashid Abdallah, suala zima la ukata huku, njaa, taratibu zenyewe za ajira ambazo tumekuwa nazo, wapi nimesimamia. Unajikuta wakati mwingine unapata wakati mgumu katika mazingira ya namna hiyo, kuweza kuchagua ni taarifa za kusifu zaidi, taarifa za kupamba zaidi upande mmoja na kuweza kukashifu upande mwingine, ama kuweza kuminya taarifa za upande mwingine ili uweze kujikuta uko salama kwa ajili ya kuweza kuiona kesho yako katika mazingira kama hayo. Ndani ya vyombo vya habari, mishahara haipo, haieleweki, hakuna posho, hakuna bajeti yoyote ambayo itaweza kuwezesha kuweza kusonga mbele. Sasa matokeo yake ni nini? Unafanya kazi katika chombo cha habari, lakini mshahara wako unapata nje ya taasisi yako ambayo unaitumikia, kwa maana ya kwamba sasa hivi tumezoea kuona hizi tip na mialiko ya hapa na pale. Hiyo mialiko ndio ambayo sasa unaitegemea wewe uweze kukuwezesha kupata kipato ili maisha yaweze kuendelea. Unafanya kazi kituo A, lakini mshahara unatolewa na taasisi nyingine huko ambako inabidi upambe zaidi, usifu zaidi, na ikibidi kama labda nataka ukashifu huko na wewe uweze kuingia kukashifu ili kuweza kuiona kesho yako na kujiona kwamba uko salama zaidi na kujiweka karibu zaidi, ama lugha ya sasa hii kuweza kujipendekeza hivi upande mmoja ili uweze kuonekana rahisi. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, tutakuwa katika mazingira magumu kidogo kwa mazingira hayo, endapo tuna taasisi ambazo tunazitumikia lakini zenyewe pia hazijiwezi hata kusimama, ikiwa hata pesa ya vocha inabidi uipatie kwa source ama kwa chanzo chako cha taarifa, basi hapo kidogo unaiona hiyo shida iliyopo, kwa sababu vyombo vyenyewe havisimami katika kujiendesha vyenyewe moja kwa moja. Sasa tunalazimika sasa kutumika upande mwingine, ingawa tuko katika vyombo hivi, lakini sasa ni kama vile kuna mtu anachezesha remote upande mwingine, taarifa yangu hii iende, hii hapo usitoe, hapo unaweza ukakata kidogo, pale mmezungumza hichi kisitoke. Mtu anapomhariri Hajawahi kwenda darasani hata siku moja, na wewe unalazimika sasa kutii anayokuambia kwa sababu ya mazingira hayo ambayo wenzangu wameieleza hapo, kina Hafidh na Rashid, masuala ya njaa na uwezo wa hizi taasisi ambazo tunazitumikia zenyewe hazijaweza kusimama moja kwa moja. Lakini vile vile kwa taasisi hizi binafsi ambazo tunazifanyia kazi, kwa asilimia kubwa sana zinategemea kujiendesha kupitia matangazo, na wakati mwingine taasisi za serikali ndizo zinaongoza kupeleka matangazo huko. Sasa unapoonekana labda una mwendo fulani wa kukosoa kosoa, hata kama unachokosoa ni sahihi, lakini itakuwa hakiridhishi upande mmoja, pia unakitengenezea mazingira magumu hichi chombo chako wakati mwingine kuweza kupata kujiendesha, kwa sababu kama utakuwa unazungumza wanatafsiri kwamba unayazungumza mabaya, ingawa wakati mwingine ni uhalisia wa mambo yanayotokea na tunapaswa kuyajadili, lakini kwa sababu mtu ukimzungumzia tofauti na anavyopenda kusikia, anaweza akatafsiri anavyotaka yeye. Ni kama vile unakiweka katika wakati mbaya kile chombo ambacho anakitumikia, na inabidi wakati mwingine uwe mpole, hata kama unaona kabisa kwamba hapa unachokifanya sio sahihi, lakini unafanyaje sasa kwa mazingira kama hayo ambayo tumeyazungumza?
Naam. Sijawahi kusikia mtu akiniambia ukweli mchungu katika tasnia yangu ya habari kama leo hii kwa hakika. Hafidh Kido, tunaelekea wapi?
Sawa, mimi uandishi wa habari ni kama kazi ya uaskari, yaani kwamba muda wote umeshika mtutu wa bunduki, aidha uliwe wewe au uwe mtu.
Naam.
Kwa hiyo huku kulalamika kutaisha siku ya Kiyama, kwa maana ya kwamba serikali ilikopo madarakani haitafurahishwa na habari za kukosolewa kwake. Ikiondoka hii, ikija serikali ya chama kingine, sidhani nayo pia itafurahi kukosolewa. Itakuwa ni mwendelezo wa kila siku. Na uzuri au ubaya ni kwamba habari nzuri ni ile habari mbaya kwa mtu mwingine, yaani habari inayomkera mtu ndiyo habari nzuri kwa newsroom. Kwa hivyo ni kwamba ni swala ambalo tunaposema kwamba sisi kama wanahabari tunachotaka ni kutengenezewa mazingira mazuri ya kufanya kazi zetu.
Naam.
Ushauri wangu kwa waandishi wa habari, kuna serikali na taifa, hivi ni vitu viwili tofauti. Kama unaikosoa serikali, basi hakikisha taifa lako linabaki salama.
Naam, asante sana. Asante Hafidh, ushauri wako wa kizalendo kabisa. Rashid Abdalla, neno lako la mwisho kabisa tufunge kipindi hivi leo. Ni kama kwamba leo hii mmeamua kusema ukweli mchungu kabisa ambao upo katika tasnia ya habari, mbali ya sheria, lakini pia mna hali zenu nyinyi waandishi wa habari ambao zinawafanya kusema ukweli kumbe musiwe vile ambavyo jamii inawaamini kwamba nyinyi ndio kioo chao.
Hali zipo kwa sababu wakati mwingine unaona uandishi wa habari ni biashara, watu wanakuwa na biashara zao, wanataka pesa nyingi wapate katika hizo biashara. Kwa hiyo anayeumia ni mwandishi wa habari wa kawaida. Lakini pia kwa upande wa serikali na wao, hili suala la kwamba serikali huwa haitaki kukosolewa, haitaki kusema kwa mabaya lina ukweli, kwa sababu unajua, nataka nikupe mfano hai. Januari 2018 Azam TV ilipigwa faini ya milioni 7.5 kwa kutoa taarifa iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa uchaguzi mdogo ulikuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu. Yaani TV tu kutoa taarifa hiyo inapigwa faini, kwamba serikali haikuwa inataka wananchi wahabarishwe kwamba kulikuwa kuna haki, kuna uvunjifu wa haki za binadamu umekiukwa. Kwa hiyo unakuta mishale inayolengwa journalism ama uandishi wa habari inatoka pande zote, kwa hao wanaovimiliki kama wafanyabiashara, lakini pia kwa serikali na wao.
Naam. Nikushukuruni sana kabisa Bwana John Daffa, nikushukuru sana kabisa kuungana nasi kwenye maoni mbele ya meza ya duara hivi leo.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru pia Bwana Ali Muhammad ukiwa Zanzibar, mwandishi wa habari, Bwana Hafidh Kido mhariri, na pia mwandishi wa habari wa siku nyingi Bwana Rashid Abdallah kuungana nasi kuangalia sheria na kanuni mpya ambazo zimetangazwa hivi karibuni za vyombo vya habari, ushirikiano baina ya vyombo vya habari vya ndani na vya nje ya Tanzania, lakini pia kuhusu dhima ya vyombo vya habari na mamlaka za habari kuelekea uchaguzi wa 2020. Mpenzi msikilizaji, naitwa Mohammed Khelef na kwaherini hadi mara nyingine.